Ya habari kuripotiwa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli yuko nchini Kenya kwa ajili ya matibabu, na baadaye kuripotiwa tena habari nyingine kwamba rais huyo yuko nchini India, na habari nyingi ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni. Hatimaye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameweza kutoa kauli yake na ina tamko lake juu ya hili jambo ambalo limekuwa likiendelea mitandaoni na habari nyingi ambazo zimekuwa zikisambazwa juu ya afya ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na tumeona viongozi wa juu wakiwatoa hofu wananchi juu ya uvumi ambao umekuwa ukisambazwa mitandaoni juu ya afya ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuambia kwamba inabidi watulie kwa sababu uvumi huo hauna ukweli wowote ndani yake. Na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye alienguliwa madarakani mwaka 2020, naye hakukaa kimya tu, ameweza kutoa kauli yake juu ya tetesi na uvumi ambao unasambaa huko mitandaoni. Na Mheshimiwa Paul Makonda kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba hivi hili taifa tutaacha lini kupenda umbea, majungu na uongo? Na hata kama hakuna habari mbaya bado tunalazimisha tu ziwepo. Unaambiwa kabisa sio kweli, we bado unabisha tu ulazimishe ni kweli. Ona sasa, ukitumia akili kidogo tu utagundua hata safari zinazosemwa ni za utalii na wala sio matibabu. Ndani ya siku mbili ameingia Kenya, Nairobi Hospital. Ndani ya siku hizo hizo mbili kafikishwa South Africa. Ndani ya hizo siku mbili yuko India na sasa German. Haya ni matibabu au utalii? Ebu tuombeane mema, ebu tamani jambo jema kwa mwenzako. Huu ni wakati wa kushare habari njema na wala sio kuongeza hofu na taharuki. Ebu tuombee familia zetu. Ebu kila mtu atafakari mahusiano yake binafsi na Mungu. Ebu wajulie hali ndugu zako walioko vijijini, na kama una njia ya kuwasaidia, ebu fanye jambo la kuwapa faraja. Ikiwezekana tafuta hata watu uliosoma nao wajulie hali, badala ya kupoteza bando lako kusambaza na kuulizia uzushi. Biblia inasema shetani ni baba wa uongo, nina wasiwasi atakuwa na watoto Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo Mheshimiwa Paul Makonda alimaliza ujumbe wake mrefu kabisa, na ujumbe ambao una mambo mengi makubwa aliyoyazungumza ndani yake Mheshimiwa Paul Makonda, kwa sababu ni kweli ukiangalia hata habari vile ambavyo zilikuwa zikitolewa ni habari ambazo zimetolewa kwa haraka sana. Yaani ndani ya siku mbili kama ambavyo amesema Mheshimiwa Paul Makonda, zilitolewa taarifa mbili kwamba Rais Magufuli alikuwepo nchini Kenya pale Nairobi Hospital, lakini pia ndani ya siku hizo hizo mbili akawa amefikishwa nchini South Africa kwa ajili ya matibabu, na ndani ya siku hizo hizo ikasemekana kwamba Rais Magufuli yuko nchini India, na kwa sasa kuna tetesi na uvumi ambao unasambaa kwamba Rais Magufuli amepelekwa nchini Ujerumani kwa ajili ya matibabu. Sasa kuna jambo la kufikiria na kutafakari kwa undani zaidi kabla ya kuzichukua hizi taarifa. Ikumbukwe tu kwamba hata Eric Shigongo naye kwenye ujumbe wake aliandika kwamba kwa nini taarifa hizi zinatolewa na watu ambao si rasmi. Kuna kitu hapa cha kufikiria na kuna kitu cha kuchambua zaidi ndani ya haya mambo ambayo yamekuwa yakisambazwa na huu uvumi ambao umekuwa ukiendelea mitandaoni juu ya afya ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia Mheshimiwa Paul Makonda anasisitiza kwamba inabidi tuwe tunaombeana mema na sio kuombeana ubaya na maradhi kama vile ambavyo watu wanasambaza tetesi mitandaoni juu ya afya ya Rais Magufuli. Sasa baada ya ujumbe huo ambao Mheshimiwa Paul Makonda aliuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, wananchi wametoa maoni yao na mitazamo yao tofauti tofauti, lakini wengi wakionyesha kuondokwa hofu mioyoni mwao baada ya ujumbe huu mzito kabisa na wenye ufunuo ndani yake ambao uliandikwa na DC wa zamani wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Na wa kwanza kabisa kuandika ujumbe wake ni Akili 5000 ambaye yeye aliandika kwamba kwa nini wasitungiwe sheria tuwe tunawatupa katika mto wenye mamba wakawe chakula cha mamba? Maana naona mazoea yanazidi. We love our president Dr. JPM. Yeye alimaliza hivyo ujumbe wake na kuonyesha hisia zake na mapenzi yake makubwa kabisa kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na huyu ambaye anajiita Fidesti Ngweli, yeye aliandika kabisa, shetani ni baba wa uongo. Hii ni mara ya pili wanazua, wanataka nini haswa? Rais amefanya kampeni nchi nzima, sasa ni wakati wake apumzike. Yeye ni binadamu, anatumia damu, si petroli wala diesel. Kwani yeye hatakiwi kupumzika? Wanatuchosha tu wananchi. Yeye alimaliza ujumbe wake hivyo, lakini ujumbe ambao moja kwa moja anasisitiza na kuwakumbusha watu kwamba Dr. John Pombe Magufuli alifanya kampeni na kuzunguka nchi nzima. Kwa hivyo kama ameamua kupumzika basi ni sawa tu, kwa sababu na yeye ni binadamu vile vile, kuchoka ni kawaida. Kwa hivyo hili jambo si jambo la kushangaza. Na Prince yeye ameandika, mnakaa kumwombea binadamu mwenzenu kifo, kweli kawakosea nini mtu wa Mungu jamani? Nyie mtakufa, mtamwacha, mshindwe kwa damu ya Yesu, amen. Prince alimaliza hivyo ujumbe wake na kumtakia heri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. JPM. Na Be Thankful 180 yeye ameandika, Mungu yuko nasi, Mungu yupo na rais wetu na taifa letu, aibu zitawarudia wanena mabaya. Be Thankful yeye alimaliza ujumbe wake kwa maombi hayo na kusisitiza kwamba aibu zitawarudia wale wote ambao wananena mabaya kwa Rais JPM. Na mwingine huyu ambaye anajiita Taratibu Lwa Mlanga, yeye ameandika, afadhali Baba Kigan, umenitoa hofu, kwani moyo wangu ulikuwa umejawa hofu kubwa juu ya hii taharuki wanayoieneza watu hawa. Yeye alimaliza ujumbe wake hivyo na kuonyesha ni kwa kiasi gani vile ambavyo hofu imemtoka moyoni mwake baada ya ujumbe huu wa Mheshimiwa Paul Makonda. Na mwingine pia huyu ameandika Baba Kigan, akimaanisha kwamba Paul Makonda, endelea kaka, sisi ni Watanzania na Magufuli ni kamanda wetu kwa lolote lile, na atabaki kuwa kiongozi wetu na tunampenda daima, hata wakimwombea kifo hatokufa mpaka pale Mungu mwenyewe atakapoamua kumchukua. Mungu akujalie afya na salama, rais wetu fighter, mpambanaji wa wanyonge, Kamanda Magufuli. Acha waongee, wakichoka watanyamaza. Yeye wa mwisho alimaliza ujumbe wake hivyo na kuonyesha imani yake thabiti kabisa kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Basi tupe na wewe mtazamo wako juu ya ujumbe huu ambao umetolewa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Vile vile baki nasi kwa kusubscribe ili